Shirikiana na nani? Mgeni rasmi oye! Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, ndugu kamati ya siasa ya wilaya ya Sengerema, ndugu waheshimiwa madiwani wote wa jimbo la Buchosa, ndugu katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Sengerema. Leo ni siku yetu ya wiki ya wazazi wilayani ya Sengerema. Tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya wazazi. Tuko hapa mimi kama mwenyekiti wa wazazi niko hapa kwa ajili ya kukaribisha wewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana kwa kuitikia ombi letu la kuwa mgeni rasmi. Tunashukuru sana. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa wazazi leo sio msemaji rasmi, kwa sababu unapokuwa na mgeni lazima uongee kidogo, mgeni umwachie uhuru aongee kwa uwazi. Lakini nina ombi kwenye jumuiya ya wazazi ambao tuna changamoto kubwa sana jumuiya ya wazazi, na sisi tunahitaji tuwe kama jumuiya zingine kwa ajili ya mafanikio kwenye jumuiya ya wazazi ifanikiwe kiwilaya, lakini tunashindwa kutekeleza majukumu ya jumuiya ya wazazi kutokana na changamoto ya vipato. Ninasikia sikia kuna unyanyasaji, lakini naona kama kwenye jumuiya ya wazazi na kwenyewe ipo. Kama sisi jumuiya ya wazazi hatupati mikopo, na sisi mnatunyanyasa. Unaposikia kwamba mimi nilipoingia madarakani nijitahidi sana kufuatilia jumuiya ya wazazi na yenyewe ibuke kama jumuiya zingine, lakini nimepambana, nimekwama kutokana tunaambiwa tuna sifa. Lakini kwa sababu tumepata mgeni rasmi ya Mapinduzi wilaya ya Sengerema, tumeona tuseme atusaidie kama litawezekana. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto kubwa sana kwenye jumuiya ya wazazi. Tunajitahidi sana tuwe na miradi angalau tusiwe watu wanyonge sana, lakini inashindikana kutokana tunashindwa kupata msaada wowote. Mimi mwenyekiti ninakuomba ulichukue hili kwenye jumuiya ya wazazi, manyanyaso yapo. Kwa nini sisi hatuna mikopo ya wazazi? Tutafanyaje maendeleo ya wilaya? Kwa sababu hatuna sehemu ya kukimbilia. Hilo mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, nimeona niliseme kwa sababu wazazi, mimi ndio mwenyekiti, ndio mtetezi wao. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema, tuna imani kubwa sana na wewe kwa sababu tunakaa pamoja, tunaona kazi unazozifanya, unatupa ushirikiano sana mkubwa. Yaani mimi nawahakikishia wazazi wenzangu wa wilaya ya Sengerema na jimbo la Buchosa, tuna mwenyekiti makini. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona niyaseme haya. Tuna kilio kingine kwenye jumuiya ya wazazi ambao wakati mimi napita naombaomba kura nilipata changamoto kabla sijachaguliwa, lakini mimi niliwaambia kwamba nitalifuatilia hili swala, nitalitatua. Nimejitahidi sana, limenishinda. Kwa shule yetu ya wazazi ya Kahunda, yaani wazazi wamekuwa na kilio, wanataka warudishiwe shule yao, lakini nimeona imeshindikana. Nimejitahidi mpaka kule mkoani, tunaonekana sisi wa wilayani hatuna haki. Lakini hatuna haki kwa sababu gani? Sisi tunakaa wilayani na tunakaa na hiyo shule na ndio tuko karibu nao, hatuoni chochote kinachoendelea. Sasa mimi ilifika sehemu mpaka nikaona hamna haja ya kwenda Kahunda kukagua shule, kwa sababu huwezi kukagua mali ambayo sio ya kwako, maana yake unaenda kufanya vurugu.
Mimi niliona niepushe vurugu, niwaachie wa mkoani. Mlezi wetu, tunakuomba sana baba yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe ni msikifu, najua utayachukua haya maneno tunayoyazungumza. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, na lingine nataka nilizungumzie kidogo la jumuiya ya wazazi. Sherehe safi, wazazi safi. Jumuiya ya wazazi inataka iwe na miradi ya kudumu ya wilaya ambayo inataka ijipambanue na umaskini. Jumuiya ya wazazi ndio maskini namba moja katika wilaya ya Sengerema, kwa sababu hawana miradi hata mmoja kwenye wilaya. Lakini tunashukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi cha biashara ambao kitakuwa mali ya jumuiya ya wazazi. Na lingine tunaendelea kupambana nao, atatusaidia sana. Naomba tumpongeze sana mgeni rasmi, ana moyo mzuri, najua nitakaa naye atatusaidia. Shukuru sana mgeni rasmi, nikukaribishe sana. Huu mkutano ni wa kwako, na kukaribisha zaidi zaidi. Karibuni sana na kushukuruni sana kwa kuhudhuria kwenye sherehe ya wiki.